Umuhimu wa makusanyiko haya ni katika kujenga jamii ya watu ambao wana hofu ya Mungu, watu ambao wanahitajika sana kwenye kukuza uchumi wa nchi, lakini pia wanahitajika sana kwenye utumishi wa taasisi kama hizi ambazo zinajielekeza kwenye biashara ya fedha. Kwa hiyo napenda kuwashukuru sana ndugu zangu Waislamu kwa namna ambavyo wanaadhimisha mwezi huu na kwa kadiri ambavyo wanaendelea kutufanya tuwe pamoja, kukumbuka kuwa tayari pamoja na Muumba wetu. Lakini jambo jingine muhimu ambalo ningependa kulizungumza kwa niaba ya benki, kitabu chetu kitukufu cha Korani kinazungumza mahala fulani kwamba Mwenyezi Mungu alituasa sisi waja wake kuwa tuwe tunakumbushana. Lakini pia kwenye kitabu kingine cha Zaburi nako tunaambiwa tukumbushane na kuonyana kwa Zaburi. Kwa hiyo hili jambo ambalo linafanyika leo lina msingi kwenye vitabu vitukufu ambavyo wengi wetu humu tunaviamini.
NMB ni benki yetu inayoongoza kwa utoaji wa huduma hapa nchini kwa sasa, ambayo pia imeweza kutenga fedha zaidi ya shilingi trilioni 1 kwa ajili ya kuwezesha shughuli za kilimo hapa nchini, ikiwa ni mkakati wa kumuunga mkono Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa awamu ya sita. NMB ni benki ya ubia ambayo pia serikali ina hisa zake. Serikali ambayo pia inafaidika na hisa ambazo ameziweka. Tumeanza kuona pia NMB ikitoa gawio, na kwa mara ya mwisho mwaka 2023 umetoa gawio zaidi ya bilioni 45.3. Niwapongeze sana NMB kwa kuamua kutenga fedha, na sisi tunajua faida yenu haitumiki tu kwa iftari, lakini pia mnaiunga mkono serikali yetu kwa kutoa huduma za jamii kwa jamii yetu kama vile afya, elimu, lakini pia maji, michezo na maeneo mengine. Na tunaona pia mnajihusisha sana na kuwashirikisha wajasiriamali wadogo kwa kuwapa uwezo wa kuendesha biashara zao na kuweza kumudu kuendesha maisha yao ya kila siku. Na leo hii muda mfupi ujao nitafanya kazi moja niliyoombwa ya kutoa zawadi maalum kwa watoto wenye uhitaji wanaotoka kwenye vituo vya kulelea watoto. Kiko kituo cha kwanza orphanage ambacho pia kina watoto wameletwa hapa. Kuna kituo kinaitwa Al Azam pamoja na kituo cha Umra, vyote ni vya hapa jijini Dar es Salaam. Kwa kufanya hivi mnapata thawabu kubwa sana kwa kuwagusa wale wote wenye mahitaji na ambao hawajamudu kutosheleza mahitaji yao. Na mmefanya jambo kubwa, mnataka watoto hawa wajione kuwa wana thamani sawa na wengine. Ninatambua kuwa licha ya kuwakumbuka watoto wenye mahitaji, mmekuwa pia mkichangia mahitaji muhimu kwenye shule zinazokaliwa na watoto hawa wenye mahitaji maalum.